Mechi ya kwanza daraja la kwanza wacheza na nani? Daraja la kwanza wamecheza tarehe 3 mwezi wa 8. Tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1908, daraja la kwanza kipindi hicho ndio kwanza ya Pwani ndio alipigwa bao 9 zile na Yanga Sports Club. Sasa wewe sasa bao 9 kwa wachezi kwa unajua kupigwa bao 9?
Sasa hivi si wako bora.
Sasa hiyo bora umezungumza wewe. Kupigwa bao 9 ni kaida yake. Sio bora. Huo bora unaupaje? Yaani ubora huo unaupaje?
Bora na upanga kwa sababu mmeachana pointi moja, lakini pia wako nafasi ya pili kwenye ligi.
Amesema ubora sio pointi moja. Kwanza unatukosea. Yanga na Simba difference ya pointi 4. Hiyo moja ni labda kwako wewe.
Kiporo.
Sasa hiyo unasema wewe, yani kwa mujibu wa msimamo wa ligi, Yanga na pointi 58, Simba na pointi 54. Hiyo pointi moja difference yako wewe nyumbani kwako. Lakini kiuhalisia Yanga na Simba ni tofauti ya pointi 4. Na huo ubora unasema kwa sababu ya pointi sio kweli. Yaani hizo hata pointi zao tukianza kufanya tukaanza kuchanganua hizo pointi alizopata. Msimu huu labda pointi ambazo amezipata kihalali labda ni pointi 6 tu. Mechi ya Coast, labda mechi ya Coast na ile ya sare ya Azam. Labda pointi 4 tu. Lakini mechi zote hizo discuss. Zote ni changamoto. Ndio hiyo mtu anaokoa, Jafet Smart anampa kadi nyekundu. Ndio kama ile pale anataka kufunga hapa Coast na Simba hapa, Jafet Smart anamaliza mpira. Ndio kama ile ya Dodoma, Shabalala hajaguswa, Shomari nani ule wa Morogoro ule. FA Kambi anaweka penalty. Hawezi kusema yani hawezi kusema ubora huo kwa sababu changamoto hizo zimesaidia. Tunasema ubora kwa sababu wanapata matokeo ya kihalali. Ndio maana tukasema huo ubora wako njoo tarehe 8. Mbona amekimbia? Mbona amekimbia?
Hamjampa nafasi ya kufanya mazoezi mwalimu.
Sisi sio wajibu wetu wao kuwapa nafasi ya kufanya mazoezi. Ni wajibu wao kufanya mazoezi muda wote.
Mmetuma watu
Sasa hilo swali zuri. Anasema umetuma watu.
wasiwaruhusu.
Sikiza, amesema ametuma watu. Scope mlikuwepo. Nyinyi ndio mlipoti. Wale watu ambao wanasema walikuwepo. Na mimi nataka niwape nyota hadhi ya nyota 5, ya nyota 5 inawezekana. Kwa sababu kama mtu anazuia ng'ombe na mbuzi wasiingie uwanjani. Leo serikali imetangaza umefungiwa na kafu uwanja Benjamin Mkapa. Uongo kweli? Mtu ambaye asababisha pichi isiende kuliwa na mbuzi. Unasemaje huyo mtu sio mzalendo wa nchi?
Sema alikuwa anaenda
Naurudia tena. Yaani mbuzi anaenda amewekwa kwenye basi, anaenda saa 1 usiku kuingia uwanja Benjamin Mkapa ili aende kula nyasi. Alafu mzalendo mmoja anasema ili basi kwa sababu ina mbuzi lisiende kuharibu rasilimali ya nchi hii, anazuia.
wewe mwalimu, mbuzi uliwaona wewe?
Wewe unamkusia nani? Na nimeposti, wewe uko dunia gani wewe?
Wale wazee uliwaposti uliwaona mwalimu? Kuna wazee umewaposti.
Nimeposti mbuzi na wale vijamaa vifupi. Huu mpira unaenda na mbuzi.
Mwalimu sasa
Sasa hiyo achana nayo. Kwa huyu tumazuie wale wanasema umeita nani? Sio makomando si nani? Kama unawajua tusaidie. Tuwape na fedha kwa sababu wamefanya jambo la kizalendo.
Kwani kwenye barua wewe hujaona kama wametaja?
Sasa mimi sidili na barua. Yaani nadili na wewe mwandishi ambao umewaona. Kwani hiyo barua usimeiona? Ile sikia, haujajibu swali. Ile barua ina tarehe?
haina.
Ina sahihi?
Haina.
Darasa la 4 tunafundisha barua kama ina tarehe na sahihi, maana yake haina sifa barua. Sasa unasemaje ni barua?
Mwalimu, tukirudi kwenye mechi ya leo, zile nyimbo zilizokuwa zinaimbwa awali kwamba maneno matatu GSM ndo zimeamua mechi hii, kushachafuka huko mitandaoni.
Kwanza kazi anayofanya kubwa GSM katika mpira wa nchi, na inawezekana nyewe waandishi wa habari inatakiwa kila siku muandike kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Amekuja kuokoa mpira wa nchi. Sikiliza mdogo wangu. GSM amefanya GSM na Azam amefanya vitu viwili. Miaka 4 nyuma, inawezekana wewe Ismaili ulikuwa bado uko chuo. Hii kosi hii walikuwa wanacheza na Simba, wanatoka saa 4 Tanga. Mechi saa 10 pale wanapigwa bao 7.
8
8. Au sasa ni watu. Wengine walikuwa kuja kwenye vihoteli sio vigesti, wanazuia. Uongo kweli? Amekuja Azam ameweka mashati matatu kwa ajili ya hizo fedha za wadhamini. Shati la moja hapo amesema fedha ambayo nazitoa kila mwezi, ya kwanza inadili na kwanza inadili na nini? Inadili na kambi. Ya pili inadili na usafiri. Ya tatu inadili na mishahara. Hawa wadhamini wanaokuja wadogo wadogo wakiona GSM wanaongezea wale wachezaji, kama kwa wanapata 200,000 wanapata milioni 1. Hizo ndo kazi ambazo zinatakiwa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, inawezekana wewe ukawa ni mdogo. Wewe kosi unajua ni wana vinasaba na nani?
Simba Sports.
Simba Tangu miaka hiyo unapotaja Tanga African Sport maana yake ni Yanga, wana vinasaba na Yanga. Simba tangu miaka hiyo imefika mpaka Mgunda anakuwa kocha wa Simba na Coast. Amshasahau ni watu.
Tujasahau.
Kwa maana yake hapa tumempiga Coast na tumempiga na Simba. Kwa ukisikia analalamika maana yake yani tumekula kuku na mayai yake, lazima walalamike.
Sasa mwalimu anasema Coast ya mechi 5 3 nyuma, sio huyu wa leo ambaye ameruhusu goli 2 katika dakika 20.
Sasa si ndio ubora wa Yanga? Yaani unasema Costa ameruhusu dakika 20 bao 3. Si bora Costa bao 3. Simba waruhusu bao 5. Yaani Coast kipindi cha pili, ya Simba kipindi cha pili aliruhusu ndani ya dakika 20 bao 5. Amsha bao 4, amsha sawa watu. Sasa Coast aliruhusu bao 3 dakika 20 na Simba ndio dakika 20 kuna bao 5 aliruhusu bao 4. Nani bora?
Coast.
Open your eyes. Fungua macho. Usidanganywe. Umeelewa? Watu wamekunguta 5-5, 6-6. Ah, Coast ndio afadhali kwa sababu apiga bao 3. Hata wenyewe kwa piga bao 9 ndio mama amekimbia. Oza ni Coast angekuwa kama yani Coast angekuwa kama hao angekimbia. Lakini Coast kwa sababu wanaheshimu sheria za michezo, wanasema mpira lazima uchezwe. Wao wamekimbia. Yaani wao wangetokea Jumamosi, huo msiba hiyo galika, ndio wangejua kama wao na Coast nani bora. Sasa wao unakimbia, alafu nalaumu Coast. Weka timu yako wewe. Kama Coast unaona familia, wewe je? Wewe si ndio ubavu wetu? Mbona umekimbia? Na tumefuata mpaka Bunju. Sikiliza, ubora wa Yanga hauwezi kufanisha na timu yoyote. Nikwambie wewe mdogo wangu Ismaili, nikwambia Yanga ni timu kubwa duniani na Afrika. Duniani wanataja timu kubwa Real Madrid kwa kubwa. Afrika unamtaja National, Tanzania unataja Yanga Sports Club. Sio kwa bahati mbaya. Ni ukubwa, makombe mengi, kafunga timu nyingi. Leo unashangaa kwa sababu bao 3. Wewe kweli unasema mgeni wa
Umemwona Max Nzengeli, wanasema booster ya dabi ilikuwa ile, ndo amerejea leo kapiga goli 2.
Ah, wewe mwanangu, wewe saumu yako imeswi. Wewe kweli unajua mpira. Ismaili, unajua mpira. Yaani Max hizi mechi ndio kwa hitaji. Yaani kwa naanzia pale kwenye dabi, alafu ndo kuja kwenye Coast. Kwa maana yake hata Coast hizo bao mbili ambazo apiga Max Nzengeli ni kwa sababu tu wamekosa dabi. Lakini kwa anaanza kuna starter kwenye dabi. So hivyo kuna mtu aita Jonathan Ikangalombo. Dadake. Kapiga hand acrobatic ile hivi. Au hujaiona? Anapiga hivi kwenye banda umiza watu na kanga chips.
Ikangalombo Jonathan.
Asa hatari. Ndio hiyo Shabalala mamuona Ikangalombo akamwambia kuna Ikangalombo huku, kuna Max Nzengeli, kuna Pacome. Hatuingizi timu. Bora fedhea kuliko aibu. Bora fedhea kuliko aibu. Ulikuwa ni msiba.
Kisa nani?
Jonas Ikangalombo hatari. Huyo mwamba mwanangu, hii yenyewe mkopo wapi? Huyo anasema Mpanzu alikuwa anaanza bench national team. Mpanzu anaanzia bench national team. Mwamba ninavyokuambia mimi timu yake. Hey, Vito.
Kama ingetokea Simba Yanga wangeingiza timu kama kawaida na shirikisho lisingeingilia kati, ni adhabu gani au ni matokeo gani angeipata Simba?
Kwanza kuingiza timu, Simba haiwezi kuingiza timu na Yanga. Kwa sababu nyie ni watu wakubwa. Viashiria vishaonekana kwa Simba haiwezi kuingiza timu.
Tarehe 8.
Viashiria cha kwanza, sikiza. Ndio kweli viashiria walikuwa hawezi kuingiza timu. Baba yake mdogo na Mo aitwa Azim Dewji alisema refari akiwa anajiga sisi tunafungwa. Ukisoma katika defense mechanism hiyo inaitwa denial mechanism, alikuwa anajilinda jambo ambalo halitaki. Msemaji wao nyewe mkamuoji nyewe. Mkaambiwa tarehe 8 kutana na Yanga. Akasema tunasusa. Kwa haya ni matokeo, ni impact ya vitu ambavyo viongozi wao walishasimamia.
Kwa hiyo walikuwa wameshajipanga toka zamani.
Ndio. Sio tena ndio mmoja ukamwambia tena sisi tunasusa tuingize timu, ushasahau. Na ashazungumza hivyo kwa maana yake alikuwa ashajipanga. Yaani hata kuna mazoezi. Yaani hata ile basi wangelipeka kwenye msimu wangaligungisha pa. Wasingecheza hiyo mechi.
Hizi ni habari njema kwako Mtanzania ama Mwafrika kwa ujumla. Africa Professional Doctor Molo Kulima, mgunduzi wa dawa ya kukweja. Dawa hii inatibu magoti, jointi za viungo vya mwili, kuunga mifupa, misuli, UTI ya mgongo, shingo, kiuno, ganzi ya miguu na kupooza kwa mwili. Ama kwa hakika dawa hii imekuwa mkombozi kwa jamii. Mpaka sasa hivi hakuna mgonjwa yoyote aliyewahi kutumia na akasema hajapona. Karibu kwa Dr. Molo Kulima.
African Professional Dr. Molukulima maarufu bingwa Afrika. Dr. Molukulima ni bingwa wa dawa hizi kukweja, dawa za mifupa. Mimi ndio bingwa ninayetamba nchi mbalimbali ya Afrika, Zambia, Botswana, Tanzania, Kenya, Msumbiji, na matawi yetu makubwa yako Dar es Salaam, Mbeya, na ukienda Zambia Lusaka, ukienda Kenya tupo Nairobi. Asanteni sana.
Na kama yupo mgonjwa asiyepona, basi tutarudisha pesa yake. Ofisi zetu zinapatikana Mbeya, Dar es Salaam, Zambia Lusaka na Kenya Nairobi. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kupitia simu nambari 0715 06 19 10 au 0775 85 06 93. Mungu aliumba mimea ili tuitumie na wala sio dhambi.